La mikutano ya hadhara, hii ni haki kwa sheria zetu, ni haki ya vyama vya siasa kufanya mikutano yao ya hadhara. Na kwa bahati taarifa zote mbili imeibuka kama ni jambo muhimu sana na jambo namba moja. Kwa hiyo uwepo wangu leo mbele yenu ni kuja kutoa ruhusa, kuja kutangaza kwamba lile tangazo la kuzuia mikutano ya hadhara sasa linaondoshwa. Vyama vya siasa, aya, asanteni sana, asanteni sana. Kumbe huu wimbo ni wa kitaifa. Nilijua wa CCM peke yao, kumbe ni wa kitaifa. Kwa nasema ni haki kwa vyama vya siasa kuendesha mikutano yao ya hadhara. Lakini ndugu zangu, tuna wajibu. Tuna wajibu. Kwa upande wa serikali tumeshajipanga kwa wajibu wetu. Wajibu wetu ni kulinda mikutano ya vyama vya siasa. Mnatupa taarifa kama sheria na kanuni zinavyosema, vyombo vinatoa ruhusa, wakiona kuna hatari hawatoi ruhusa, lakini mostly kwa hatua tuliofika ruhusa za kufanya mikutano zitatolewa. Wajibu wetu ni kuwalinda, mfanye mikutano yenu kwa salama, mmalize vizuri, muondoke vizuri. Huo ni wajibu wetu serikali. Wajibu wenu vyama vya siasa ni kufuata sheria zinavyosema, ni kufuata kanuni zinavyosema. Ndio wajibu wenu vyama vya siasa. Lakini kama waungwana, kama wastaarabu wa Tanzania wenye sifa ndani ya dunia hii, niwaombe sana ndugu zangu, tunatoa ruhusa ya vyama vya siasa, twendeni tukafanye siasa za kistaarabu, tukafanyeni siasa za kupevuka, tukafanyeni siasa za kujenga na si kubomoa, si kurudi nyuma hapa tulipofika. Twendeni tukaseme siasa za kistaarabu. Sisi ndani ya CCM tunaamini kukosolewa na kujikosoa, na kwa sababu ndio walioweka serikali, wakosoweni, kwa sababu mimi naamini mkinikosoa mnaniambia changamoto iko hapa, na nikiifanyia kazi ile changamoto, watu wakipata imani na mimi naendelea kubaki. Na ndiyo maana mimi siwaiti nyinyi vyama vya upinzani, hapana. Mimi nawaita nyinyi vyama vya kunionyesha changamoto zilipo, si vyama vya upinzani. Mnampinga nani? Mnampinga nani? Ndani ya Tanzania tunapingana kweli? Tunaoneshana changamoto ziko wapi, tunaoneshana kasoro ziko wapi. Na mkinionyesha nikiwa msikivu nikizitekeleza, una nafasi kweli? Huna, kwa sababu watu watakuwa na imani na mimi niliyotengeneza hiyo changamoto. Kwa twendeni tukafanye siasa za kistaarabu, tusende kutukanana. Kutukanana sio mila zetu. Tena uwanjani juu ya majukwaa sio mila zetu, sio mila zetu, sio desturi za Watanzania kusimama juu ya jukwaa, we Samia Suluhu, we huna adabu, wewe miguu yako imekwenda upande, wewe kichwa kama mbuzi, wewe. Samia Suluhu anaweza akawa na upeo mkubwa wa ustahamilivu kama alionao, sababu yananipata lakini na nyamaza kimya. Uongozi manake nini? Ustahamilivu. Na ndio katika zile R4 imo, unastahamili, sasa hili nalo litapita, tunakwenda, nchi iko vizuri, tunakwenda. Sasa Samia Suluhu anaweza akastahimili, mshabiki wake, chawa wake Chawa wake anaweza asistahimili, akaja akavaana na chawa wako wewe uliyetukana, balaa likaanza hapo. Kwa hiyo tusende kuchokozana, nendeni kasemeni, hawa watu hawa waliahidi barabara kutoka Kakoko mpaka sijui wapi huko Manyovu sijui wapi, itajengwa kwa miaka 3. Hawakujenga, waongo, hawatoshi. Ukisema unasema lu, kumbe haijesha. Mbio we mbara wa njoo. Kwa nini barabara haijesha? Kuna nini? Pesa sijui nini, hebu ongea na hawa na hawa na hawa, waambie wakupe pesa. Barabara inajengwa. Ukisimama tena usemi, utatafuta jengine useme. Na ukitafuta jengine ukisema, si ndio maendeleo ya Watanzania? Ndio maendeleo ya Watanzania. Twendeni tufanye siasa hizo. Tunakosea haki za binadamu, tuambieni mmekosea haki za binadamu, mmekiuka 1 2 3, tutarekebisha hivyo. Na wengine pengine wakivutiwa na jinsi unavyonirekebisha mimi na jinsi unavyoona mambo, atasema mimi chawa wa hawa bwana. Si unaona wanavyoirekebisha serikali? Si unaona hawa wanavyokwenda? Ina maana wana jicho la kuona, watakuwa chawa wako, watakuganda wewe sasa. Lakini tukienda tukitukanana, tukianza kushambuliana, tukianza kurusha makashfa, nchi haitakalika. Ule turidhiane na turudi sasa kwenye mstari, twende pamoja, haitokuwepo. Kwa niwaombe sana ndugu zangu, fursa inatolewa, tusende kuitumia vibaya. Twendeni tukafanye siasa, rekebisheni serikali, isemeni serikali, onesheni mapungufu ili serikali ijirekebishe na ifanye kazi yake. Hiyo ndiyo kazi yetu kubwa. Sasa ukienda huko umekereketwa, najua wengine tuna nyoyo za kukereketwa mpaka sasa hiyo kalbikasi hiyo haitufikishi pahali. Ukiamua unapanda kiriri, jidhatiti kwamba nakwenda kupanda kiriri na kwenda kuitoa serikali. Na pale ambapo tutafanya vizuri, msisite kupanda viriri mkasema serikali imefanya vizuri. Najua mtakwenda kusema serikali hii ina madeni, ni kweli, lakini nenda kwenye uchambuzi wa madeni yamefanya nini. Usiseme tu ina madeni, lakini sema serikali ina madeni, lakini tunashukuru kwamba sasa reli makandarasi mpaka Kigoma wapo, kwamba sasa sijui kitu gani kinakwenda. Ukisema tu serikali ina madeni, wa, atakuja kupanda mwenye serikali yake naye aje akusute. Mkianza kusutana vibaya ndio mnaanza sasa kurushiana kashfa, mnakwenda ku uongo haujengi, lakini kweli inajenga. Kwa niombe sana, twendeni tukafanye mambo yetu kwa ustaarabu. Nimekaa na vyombo vyangu vya ulinzi na usalama na nitakaa nao tena. Kazi yetu ni kuwalinda. Lakini sasa unapokithiri ukakiuka yale ambayo unaelekezwa, basi sheria, hakuna mtu ambaye yuko juu ya sheria. Lakini lengo letu, kazi yetu ni kuja kuwalinda kwenye mikutano yenu.